Mambo vipi mfuataji wa Top Level TZ? Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Top Level TZ. Mimi nijue kama Steven Ngovi, Ngovi TZ, unaweza ukanicheki hivyo kwenye Instagram. Lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho leo nimekuletea ama nimekuja nacho ni mwanamuziki RAYVANNY kuonekana akiwa South Africa, lakini kitu ambacho kimempeleka huko, watu wengi wanamuona akiwa location, akiwa anafanya video ya pengine kuna ngoma mpya ambayo anatarajia kuitoa hivi karibuni. Lakini pia tukumbuke kwamba RAYVANNY ana project nyingi sana ambazo amepanga kuziachia mwaka huu 2021, kutokana na mwendelezo mzima tokea achia albamu yake. Tujue kwamba tangu achia albamu ameachia video za kazi chache sana, pengine labda ni ngoma ambayo itakuwa ipo ndani ya albamu yake Sound of Africa ama ni nini. Lakini issue kubwa ambayo watu wengi wanaizungumzia ni mwanamuziki huyo kuonekana kuposti picha na video akiwa na gari moja ambayo ni ya thamani kubwa sana. Yaani kwa kibongobongo mtu aweke video ya gari kama ile afu yeye mwenyewe binafsi aseme kwamba ni yake, yani ameinunua. Yani ukiangalia unaweza ukashangaa sana, kwa sababu ukiangalia watu wengi ambao wako ndani ya Tanzania, yani mastaa ambao wako ndani ya Tanzania mpaka sasa hivi ambao wana gari hiyo, yani Lamborghini, ni wa, yani hamna, yani kwa kibongobongo nimeiona moja ambayo nimeiona kwa mtu mzee mmoja hivi, doni mmoja anaitwa Davis Mosha, ni mtu ambaye anayo hiyo Lamborghini. Lakini RAYVANNY nimeona akiposti gari hiyo, lakini sio kuiposti tu, ameposti akiwa kuna maneno ambayo anaongea kama ni gari ambayo ameinunua. Lakini pia hata ukiangalia kwenye plate number ya gari kwenye plate number ya gari inaonekana ikiwa kuna jina la Chui ambalo ndio jina lake ambalo RAYVANNY anaitumia sasa hivi ikiwa kama nickname yake. Sasa ni mwendelezo ambayo umewashangaza watu wengi sana kuhusiana na mafanikio ambayo sasa hivi anayo RAYVANNY kwenye maisha yake ya kimziki, kwa sababu sasa hivi RAYVANNY anamiliki vitu vikubwa ambavyo mpaka watu wengine wanashangaa. Ukizingatia katika vitu vikubwa hivi ambavyo anavimiliki RAYVANNY, ni moja kati ya record label ambayo amezindua mwenyewe, Next Level Music, ikiwa ni lebo ambayo inamhusu RAYVANNY moja kwa moja. Lakini kitu kingine ambacho RAYVANNY watu huwa wanazungumzia ni kwamba RAYVANNY sasa hivi inasemekana kwamba baada ya dili ambayo walisaini WCB Wasafi ya nyimbo zao kuuzwa katika mtandao wa muziki wa pale Kenya, ni kwamba RAYVANNY inakadiriwa kwamba amepata takriban bilioni 1.5. Kwa hiyo unaweza ukaona RAYVANNY sasa hivi atakuwa ni mwanamuziki ambaye ana mafanikio makubwa sana wanaofanya muziki wa Bongo Flava. Sasa tunaona ni wachache ambao wanamiliki hizo Lamborghini kwa hapa Tanzania, na kama nilivyokutajia kwamba kwa Tanzania mimi nimeiona moja ambayo anamiliki Davis Mosha, nimeona moja tu kwa upande wake. Lakini RAYVANNY ameposti gari hiyo, labda pengine atakuwa ni mwanamuziki wa kwanza Tanzania kuweza kumiliki gari hiyo yenye thamani kubwa sana. Lakini pia hata mastaa wa Afrika wakubwa ni wachache ambao wanamiliki design hizo wa gari. Kwa hiyo RAYVANNY atakuwa kwa Afrika Mashariki kwa wasanii na hisi sidhani kama kuna mwanamuziki ambaye anatokea East Africa ambaye atakuwa anamiliki gari kali ambayo kama anamiliki Vanny Boy. Kwa hiyo atakuwa ameweka historia ya peke yake. Lakini kitu kingine ni kwamba RAYVANNY sasa hivi ameonekana kuwa busy sana kutokana na yeye mwenyewe kutengeneza record label yake, lakini pia watu wanasubiria kwa hali kubwa sana kuona Next Level itakuja na msanii gani, Next Level kuna project gani za kwanza ambazo watazitengeneza kupitia hapa ambazo zinahusu wasanii wengine tofauti tofauti. Next Level Music ya RAYVANNY hivi karibuni itamtangaza moja kati ya msanii ambaye atatambulishwa, yani wa kwanza. Lakini msanii huyo ni msanii ambaye watu waliwahi kumsikia na aliwahi kuhiti sana. RAYVANNY ni msanii gani ambaye pengine atamtambulisha? Lakini sasa hivi ukiangalia RAYVANNY ni mmoja kati ya msanii ambaye ana mafanikio makubwa Tanzania. Mmoja kati ya msanii ambaye amepiga hatua kubwa sana Tanzania. Lakini pia hapa juzi kati tumeona star mkubwa sana ambaye anatokea kule Amerika akiwa amefanya naye remix ya ngoma yake ya Tetema, ikiwa star yule ameikubali ngoma na remix ndo hivyo. Lakini RAYVANNY Design ukimwangalia ama ukimtazama ni msanii ambaye anapendwa sana nje ya mipaka ya Tanzania. Sehemu kama Kenya, RAYVANNY ana mashabiki wengi sana kutokana na mziki wake, lakini pia hata Amerika anapendwa sana. Labda pengine ni tuzo ya BET ambayo imemfanya apate mashabiki wengi sana kutoka nje ya Tanzania ama vipi? Kwa sababu ukizingatia yeye ndio mwanamuziki ambaye ana tuzo kubwa.
Ya BT Tanzania. Tunaona wasanii wakubwa kama Harmonize, msanii kama DIAMONDPLATNUMZ ni wasanii ambao wana fedha nyingi, lakini wao tunaona gari ambazo wanazimiliki ni V8. Yaani utaona gari kubwa sana ambayo ya fedha nyingi sana, utaona V8, Range Rover, lakini pia wapo wasanii ambao wanamiliki Prado, lakini RAYVANNY ikaenda mbali sana. Lamborghini mzee ni palefu sana yani. Yani pale kwenye Lamborghini yani da. E bwana, yani ukiangalia kwa kibongobongo ni lazima watu wamshangae sana. Huyu mshikaji fedha anaipatia wapi? Lakini design kama hiyo ni kwamba Vanny Boy anafanya kazi na watu wanapenda kile kitu ambacho anakifanya, na ndio maana pia sasa tunaona mafanikio makubwa sana kwa upande wake. Kama hivyo dili zinasainiwa ndani ya Wasafi WCB, tunaona anapata karibuni bilioni 1.6, lakini pia ni msanii ambaye kwa mwaka 2021 toka ulivyoanza ni msanii ambaye amepata mafanikio makubwa ukizingatia baada ya kutoa albamu yake ya Sound of Africa amepata mafanikio makubwa kwenye stream mbalimbali, Boomplay, huko amepata mafanikio makubwa sana kutokana na mashabiki na albamu yake kupata mafanikio huko. Huu ni mwendelezo mzima wa ligi na tunaona vile ambavyo ushindani wa mziki unakuwa sasa hivi Bongo. Wasanii wengi wanaonyesha ni kwamba wana vitu gani, wasanii gani sasa hivi wanapambana kuhakikisha kwamba mafanikio yao binafsi, lakini pia mafanikio ya industry ya mziki wa Bongo Flava unafika mbali sana. Kama sasa hivi Harmonize yuko Nigeria, Diamond yuko South Africa, RAYVANNY yuko South Africa, hivi juzi kati tumemuona mtu kama Marioo naye alikuwa South Africa. Tunaona kina Jux wanaenda sehemu mbalimbali tofauti kufanya kazi. Tumeona kina Awilo Longomba wanakuja kufanya collab hapa. Wasanii wengi ambao wanatamani kufika mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo huu ni mwendelezo ambao unaifanya tasnia ya muziki wa Bongo Flava kupewa thamani kubwa, kwa sababu msanii kumiliki Lamborghini ni moja kati ya respect kubwa ambayo watakupa hata watu wengine ambao hawako hapa ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kitu kikubwa ndio hicho, Vanny Boy Chui ndani ya Lamborghini. Kwa hiyo sasa hivi tunambadilisha jina tena, tunamuita Chui Lamborghini. Hatari ni issue ambayo ina make headline. Unaweza ukaacha comment yako hapo kupitia mchongo mzima vile ambavyo upo. Vanny Boy anahisi kweli ile Lamborghini amenunua kweli ama? Tusikilizie tuone mchongo mzima vile ambavyo utakuwa, lakini usisahau kuacha komenti yako hapo, twende sawa zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi, Ngovi Zedoni, mtu mbadi, mnyama mkali. Asante.